Point number one, penye alikuwa anamega mkate, yeye mwenyewe hakukula, alipatia
Ndio. Wanafunzi wake.
wanafunzi wake, akawapatia, akawaambia, "Chukueni mkule."
Ndio. Ndio.
Sasa kule sisi
Hebu kidogo mzee wangu. Ngoja kidogo.
akawapatia, akawaambia kuleni, just kule.
Hebu ngoja kidogo. Wakristo swali imekuja kidogo. Msomaji, chukua microphone hapo. Kidogo nakuja kwako. Kwa hiyo swali limeulizwa, my brothers, brothers Christian, my brother hapo nyuma, mnaongea sana. Mzee ameuliza kama Yesu kweli alikuwa ni Mkristo, wapi aliingia kanisani in the Bible? We read it first. Sio chukua microphone, tupatie andiko tusome. Where is it written in the Bible? Aliingia sinagogi ambaye ni msikiti.
Yesu aliingia kwa
Wapi? Angalia, yaani swali limeulizwa. Nauliza hivi. Ngoja, hebu kidogo. Katika Biblia, je, Yesu ashaenda kanisa ama kulikuwa hakuna kanisa?
Kitu ingine, acha nikuulize, wapi Yesu alisema mimi
Ayapatie huyu amekaa, anaonekana anajielewa. Mimi napenda mtu mtulivu na mtu anajielewa. Kaka, habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama? Mimi naitwa Isaka na wewe?
Kennedy.
Kennedy. Hapa ni sehemu ya kujadiliana.
Sawa.
Na ili tupate faida ya mjadala ni kuwa na proof na ile kitu ambayo unakisema. Si unatumia akili yako alafu nataka kulazimisha iwe ndio namna hiyo. Kama vile mimi siwezi tumia akili yangu alafu lazimishe uamini, lakini Biblia ikisomwa ama Qur'ani we have to believe kwa maana is written. Sawa eh? Sasa mzee wangu ameuliza kama Yesu kweli alikuwa ni Mkristo, katika Biblia kuna mahali Yesu anaonekana aliingia kanisani?
Hakuingia kanisani, aliingia sinagogi.
Je, kuna Mkristo anapinga hiyo? Kuna Mkristo anapinga kwamba Yesu hakuingia, aliingia kanisa? Yuko? Haipingiki?
Aha.
Haipingiki? Haya, continue.
Haya.
Ngoja sila ngoja wewe. Aha.
So, swali lenye linafuata baada ya hiyo ni gani?
Swali ambayo inafuata. Kanisa imeletwa na nani na imekuja duniani baada ya lini? Because tumeona Yesu amekaa duniani hajaingia kanisa. Je, aliyekuja na kanisa ni nani?
Si kanisa ni jina tu, lakini mahali pa watu kuabudu.
Ndiyo. Aha.
So haijalishi kama ni msikiti, sinagogi ama inaita kanisa, ni mahali pa watu kushikana na kuabudu.
Nani mwanzilishi wa kanisa? According to the Bible.
Yesu.
Yesu. Do you have any proof in the Bible?
I don't know how to remember the verse kabisa, lakini mahali Yesu anasema, aliambia Petro ya kwamba ni kanisa langu nimejenga juu ya hili jiwe na ufalme wa hela hauta prevail.
Wacha nikusaidie. Yesu alimwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga.
Kanisa langu.
Si nitajenga, sio nilijenga. Katika Biblia kuna past tense, present tense na future tense. 16 mpatie 16 18 Mathayo ndio hiyo.
Nimefika. Yaani wewe unatoa andiko, sisi tunakuonyesha liko wapi. Hey, watu wamemeza Biblia inasema, nami nakwambia
Yesu amwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu.
wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio hiyo andiko lako. Mpe maiki, mpe maiki.
Haya, nakubali.
Ndio hiyo andiko eh.
Ndilo.
Kwa hivyo Paulo ama Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nita.
Jenga kanisa langu.
Kwa hivyo Yesu atafanya nini?
Jenga kanisa.
Ili ionekane utabiri huu ni wa kweli, Yesu atajenga. Katika Biblia kuna mahali Yesu aliyojenga kanisa ndio utabiri utimie?
Hakujenga mahali building specific.
Hakujenga building Pacific.
Lakini does that nullify ya kwamba, does it nullify Christianity kwa sababu tunaenda kanisani?
Ndio.
Hai nullify.
Sasa swali, nani kaanzisha hii kanisa na kusaidia leo? Kwa sababu haujui. Kanisa imekuja duniani 14 years, miaka 14. Yesu amepaa kwenda mbinguni na mtume Paulo, ambaye Paulo alikuwa ni Mrumi. 11:25 Matendo ya Mitume. Wacheni kuongea tu because unaweza kuongea. Ongeeni mkiwa na ushahidi wa vitabu na kitu kimeandikwa. Kanisa imekuja duniani 14 good years. Yesu ashapaa kwenda mbinguni na mtume Paulo. Sikia habari ndio hiyo.
Haya, sikizeni kwa makini. Sikizeni kwa makini. Anasema 14 years ni juzi.
Anasema mondo mukamo wa undenewe komano haleluya akwatie ngoa ya Yesu na boa. Soma andiko wewe.
Haya, jamaa anasema 14 years ni juzi.
Ala miaka 14 baada ya Yesu, after Jesus. Soma andiko.
Inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Na Now ukisikia Sauli anaitwa Paul, kabla kuitwa Paul alikuwa akiitwa Sauli, akaitwa Paulo, Paul. Maana yake nini? Na hapo akiitwa Paul alikuwa akiitwa Sauli, akabadilishwa jina akaitwa Paul. P, preaching, A, against, U, universal, L, law, preaching against universal law. Na ukitaka ushahidi nitakupa. Ndio ilikuwa kazi ya Paulo, ndio maana alikuwa na huo waumini wa Bwana Yesu. Soma andiko.
Inasema hata alipokwisha kumuona
Na hata alipokwisha kumuona huyu Barnaba akaletwa Antiokia,
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na watu wengi wakafundishwa.
na wanafunzi
Wanafunzi waliopata elimu chini ya mtume Paulo na Barnaba waliitwa Wakristo kwanza for the first time.
waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Patie maiki. Wakristo wa kwanza duniani wameitwa wapi?
Antioch.
Baada ya kufunzwa na nani?
Wanafunzi hawakufunzwa na Paulo.
Sio mimi, ni Biblia.
Hawakufunzwa na Paulo.
Sio mimi, ni Biblia.
Haijasema ni wale 12, imesema baada ya kufunzwa na Paulo, lakini kulikuwa na wenye walikuwa 12 wenye walikuwa wanatembea na Yesu.
Wale wanafunzi 12 ambaye ni wanafunzi wa Bwana Yesu, ibada yao ilikuwa ni msikitini.
Ndio. Sawa, sikatai na hilo.
Now,
So the discourse iko hapa hivi ni gani? Wakati tunaargue kwamba Yesu alienda msikitini, hakwenda msikitini. Lazima
argument ambayo iko hapa, sisi tunashangaa mnaposema mnamfuata Yesu na Yesu alikuwa ni Muislamu akiabudu msikitini na nyinyi mko kanisani. Sasa swali tunajiuliza, haya 100 kwa 100,
Hold your horse. Niko na swali before uendelee. Yesu alikuwa Muislamu. Kuwa Muislamu lazima upige shahada. Alipiga shahada gani?
mpe maiki huyo.
Unachelewa.
Yaani unauliza, je, kwa store kuna vumbi ama je kwa polisi utapata makofi? Yaani kitu rahisi. Yaani swali ndogo tu. Ukiwa Muislamu unapiga shahada. Je, shahada ya Kiislamu kwanza nini maana ya shahada wa Kristo? Shahada ni kushuhudia la ilaha, hapana mola anayepasa kuabudiwa ila Mungu mmoja tu. Hiyo ndio shahada. Unakanusha la ilaha illa Allah, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja. Unamalizia na mtume anaongoza kwa wakati huo, Muhammad Rasulullah. Kabla Muhammad walikuwa wakisema Isa Rasulullah, kabla Yesu walikuwa wakisema Musa Rasulullah. Kwa hiyo shahada ya kwanza kuwa na imani ya Mungu mmoja na mtume wakati huo. Je, Yesu kuna shahada kweli ya kitafuka? Alisema 17:3 Yohana. Twende wewe.
17:3 Yohana.
Na hiyo shahada yenyewe hiyo.
Hiyo ndio shahada yenyewe. Inasema na uzima wa milele ndio huu.
Tena ukipiga shahada unapata paradise. Sasa Yesu asema hiyo paradise ndio hii.
Na uzima wa milele ndio huu.
Ndio gani?
Wakujue wewe.
Si wanijue mimi Yesu, wakujue wewe.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Nani? Mungu wa pekee. Unasema la ilaha illa Allah, hakuna mwingine ila mmoja tu. Yesu asema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Maliza.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Isa Rasulullah. Je, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ukisema hayo maneno unakuwa mchafu au unakuwa clean. Yohana 15:3.
15:3.
Allahu Akbar. Tumeitwa msikitini.
Ni andiko wait.
Andiko la mwisho tukaswali.
15:3 inasema ninyi mmekwisha kuwa safi
Inasemaje? Nyinyi mmekwisha kuwa wasafi ya nini?
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Mnakuwa wasafi kwa neno, sio maji. Sio maji. Wakristo matumbukizwa ndani ya maji mnakuwa wasafi, sio hiyo. Yesu asema mnakuwa wasafi kwa neno, si kwa maji. Hiyo neno gani? La ilaha illa Allah, Isa Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadi Rasulullah. Anaangalia kama ni Biblia kweli, anaichungulia. Angalia rafiki yangu, angalia Wakristo ambaye tumehudhuria kidogo tu, Wakristo ambaye tumehudhuria, ambaye muko na tumeanza mkutano leo, hii ni sehemu ya kufunza.